Shoprite.
Nimesikia hapa kwamba msimu huu tumefanya vizuri, pembejeo ziko mzuri nyingi, lakini nataka niwaambie toka nikiwa Nanyamba, kila niliposimama kilio cha korosho na salfa, korosho na salfa, wakulima wanaibiwa salfa zao na watendaji wetu wa serikali. Nimechukua hatua Nanyamba, nimechukua hatua Kitama, nimechukua hatua Tandahimba, leo nimezungumza Newala, na hapa nazo taarifa za wizi wa salfa. Wakulima tumeanzishia mfumo wa kupata salfa badala ya mfumo wa zamani, salfa nyingi inakuja hapa, watu wananunua wanavusha mto. Leo tunaleta salfa kwa mtu lengwa, na tulisema watu wajiandikishe kwa elektroniki, lakini kazi ile ifanywe na watendaji wetu wa vijiji, watendaji wetu wa kata na maafisa ugani, lakini maafisa wale wa vyama vyetu vya ushirika tuliowachagua na wao washiriki. Wakulima wamejiandikisha. Sasa kinachofanyika, wale watumishi, watendaji wa vijiji, kata na watu wa AMCOS sio waaminifu. Salfa zikija wanajifanya wanachukua orodha wakulima, wanaiba namba za mkulima, alafu yeye anachukua huku anaficha huko, huyu anamwambia salfa yako bado, namba yako si imepotea, inabidi usajili tena. Lakini wakulima wanaona toyo na bajaji zikiwa zimebeba salfa usiku usiku. Taarifa zinazonazo kule Maumbika. Nianze na ghala la AMCOS la Mitema lililoko kijiji cha Mandala, kata ya Muungano. Nashukuru sana mmewakamata Ismail Salum Bolele wa Maumbika aliyeiba mifuko 30 ya salfa ya mkulima na maboksi matatu ya dawa za maji aina ya pacha, kwa ushirikiano na mtendaji wetu wa kijiji wa Maumbika AMCOS Bwana Sharafi na Lapa ambaye ni katibu wa AMCOS wa Tengulengu, pamoja na Yusuf Ahmad Selemani katibu wa AMCOS ya Mitema na Bwana Kazumari Saidi Kuliona mwenyekiti wa AMCOS Mitema. Hawa wamehusika kwenye wizi wa salfa ya wakulima. Kamanda TAKUKURU wilaya upo? Chukua hayo majina wafuate. Mimi nikitoka hapa wewe wafuatilie. Kamata wote waanze kuwahoji mmoja mmoja. Chukua wote wanenda kawahoji mmoja mmoja, na ukikuta makosa kila mmoja fungulia chaji kwa makosa yake. Kama hawana makosa waache waendelee na kazi zao. Lakini taarifa tulizonazo ni hizi: wakulima wanalalamika salfa zao hazijafika, wao wamezuia, wamechukua namba, wamezichukua wao, wameenda kupeleka mahali, watakuambia mpeleka wapi. Wabane mpaka waseme. Ukiwaacha hawa, serikali yetu haitaaminika. Itaonekana maki mtendaji wa kijiji akiiba, si ndio mtumishi wetu wa serikali? Chukua hatua dhidi yake. Sawa TAKUKURU? Na nipate taarifa ya matokeo ya uchunguzi wako. Wale ambao unajua una hatua, wewe chukua, afu niambie tu 1 2 3, nimechukua hatua, nimewafikisha mahakamani, hawa wamepelekwa kwenye mamlaka yao nidhamu, ili kila mmoja awajibike. Swala la wizi wa salfa likome. Kila mkulima apate kadiri alivyoandikisha. Anatakiwa apate mifuko 8, apelekewe mifuko 8. Mifuko 5 apelekewe 5. Salfa ni nyingi. Rais wetu amechangia bilioni 58 ili kupunguza gharama kwa wakulima. Alafu mtu mmoja tu kijijini huko kwa mamlaka yake alionayo, alafu anachukua hizo salfa zake. Haya kamanda, wewe endelea na hao. Umechukua majina, wasaidizi wangu mpelekee majina pale ili aanze kazi mara moja. Mimi nikitoka tu wewe anza kushughulika nao, wafuate huko huko Mitema huko.